To it was made by means of Christ your Son, was made known by the message of honey, made by his passion on the cross, be brought to the glory of the light. Through the same Christ our Lord. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Kurasa 235.
Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
As it was in the beginning, now, and ever shall be, world without end. Amen.
Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
As it was in the beginning, now, and ever shall be, world without end. Amen.
Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
As it was in the beginning, now, and ever shall be, world without end. Amen.
Lord Jesus Christ, we thank you for the gift of life. We thank you for the gift of our vocation. We thank you for the gift of our congregation. May you increase our love. May you increase the wisdom in our congregation. Lord Jesus Christ, strengthen what is weak in us, but also enlighten what is dark in us. Lord, be with us. Hear our prayer. Hear our challenge. May you always open our hearts to accept the challenge of life. May you increase your faith in us. May you increase the wisdom in us, Especially during this moment of our preparation for exam. May you increase your knowledge in us, so that whatever we study, it might be for your glory. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
And also we pray for our benefactors, those who are supporting us in one way or another from different places. May you grant their heart desires. May you always protect them. May you always guide them so that they can always adore you. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Ujasiri wa kuomba watoka kwa imani. Mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, hata mkiuambia mlima huu, ng'oka, ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini, mtapokea. Baba, pokeaye maombi ya watoto wako.
Mtakatifu Yosefu Allamano, ili apate msaada kwako, alionyesha daima ustahimilivu usiochoka, na anatufundisha kuwa ili tupate neema tunapaswa kuiomba kwa imani kubwa, kwa ujasiri ule wa kuweza kutenda miujiza na kutia moyo kwa maneno haya: Pigeni moyo konde kila wakati, tusonge mbele katika Bwana, tukijipa moyo kwa mafundisho yake. Tunakujia wewe unayetutunza kwa upendo na kwa maombezi ya mtumishi wako mwaminifu, tunakuomba neema yako. Ya jua hata machweo yake, uwakusanye watoto wako wote waliotawanyika na uwakalishe katika karamu ya ufalme wako. Kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Allamano na wamisionari wa Konsolata. Mwaka 1901, baada ya mchakato mrefu wa ndoto, sala, tafakari na zaidi ya yote uponyaji wa kimiujiza na mama yetu Konsolata, Mtakatifu Yosefu Allamano alianzisha wamisionari wa Konsolata ili kukamilisha kazi iliyoanza na kusimamiwa na Kardinali Massaia nchini Ethiopia.
Hata hivyo, haikuwa tu kuhusu kuanzisha jumuiya ya wamisionari. Ilikuwa ni kuhusu kuunda familia ya wamisionari ambao washiriki wangeweza kuja pamoja na kusaidiana katika kuweka maisha yao wakfu kwa misioni. Aliwaambia wamisionari wachache katika matukio tofauti, "Sitaki hii iwe seminari bali familia. Usiishi hapa kama wale wanaokuja bila kujuana, wanaishi kana kwamba hawapendani na mwishoni wanakufa bila kuliliana." Wakati fulani aliwaandikia wamisionari wake nchini Kenya, sifa nyingine muhimu katika kazi ya umisionari ni ile ya umoja. Umoja wa akili na moyo hurahisisha kazi na magumu, hutia watu nguvu na kuwapatia ushindi. Fanyeni kazi pamoja kwa upatanifu na Mungu atabariki juhudi na kazi zenu za pamoja. Mtakatifu Yosefu Allamano alianzisha wamisionari wa Konsolata ili hata wakati wamisionari kutokana na changamoto za afya zao na matatizo mengineyo wanashindwa kuishi tena katika umisheni, waweze kurejea katika jumuiya yoyote ile na kupata bado familia inayowakaribisha.
Shirika la Wamisionari wa Konsolata, mapadre na mabio wanaojitolea kutangaza habari njema kwa ulimwengu. Waombee ili waendelee kuwa waaminifu kwa wito wao, lakini zaidi ya yote waombee ili wawe daima Ee Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima kuona neema ya ukombozi wako ndani yetu, unayeishi na kutawala daima na milele.